Haya, huyu mwingine anauliza, unapotia udhu wa swala ni lazima kusema yale manuizi, nawaitu faradhi udhui na nawaitu sunna aludhui. Je, udhu unakuwaje ikiwa hukusema yale maneno?
Alhamdulillah, kudhihirisha nia ya wudhu au nia ya sala au nia ya somo hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajathibiti. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada amedhihirisha nia ni haji tu, na wengine alikuwa kimya. Sasa kuweka nia ni sawa, lazima, bila nia ibada haiendi. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nia ni lazima mtu aweke nia, lakini kwa ndani, sio kutamka. Lakini kama jana nimesema katika muhadhara, katika madhhab Shafi'i, madhhab yetu Shafi'i, kitabu imeandika watalaffudhu biha sunna, kutamka nia ya sala ya wudhu ni sunna, wameandika hivi. Umetoka wapi kitu? Yuko mtu anaitwa Abdullah Zubairi au Ibn Zubairi, yuko katika wafasi wa Imam Shafi'i. Yani huyu kijana huyu Sheikh Abdullah Zubairi amekuja baada ya Imam Shafi'i kufa, hajaonana na Imam Shafi'i, ameelewa maneno ya Imam Shafi'i vibaya. Imam Shafi'i katika Al-Umm Kitabu al-Hajj anasema ibada sala ni tofauti na ibada nyingine. Kivipi? Mtu kama anaingia sala lazima aingie kwa matamshi, lazima atamke. Yeye kafikiri huyu Imam Shafi'i anakusudia nia, nawaitu usalli fardh al-maghrib thalath rak'at kadha mustaqbil qibla ana adai Allahu akbar. Yeye ameelewa hii, lakini Imam Nawawi katika majmua anasema faqad ghalata hadha, huyu amekosea. Shafi'i matamshi hii katika sala anakusudia takbiratul ihram. Sasa Imam Nawawi kamkosoa huyu, anasema hii sio sahihi, ameelewa vibaya. Sasa nia ya wudhu na nia ya sala na nia ya somo hajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nia sio sahihi, lakini useme kwa ndani, sio kwa kudhihirisha, uweke nia. Imam Nawawi katika majmua anasema kama mtu kasema nawaitu usalli fardh adh-dhuhr arba rak'at, misal naweka nia usali dhuhur rakaa 4, Allahu akbar, na moyo yake hapa anakusudia al-asr, anasema al-asr yanaqid, Mungu anakubali ya hii nia al-asr, hii matamshi yakubali. Sasa kudhihirisha nia katika wudhu na katika ibada hii hajafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu asidhihirishe, aweke kwa, aseme kwa ndani tu inatosha. Naam.